Africa TV, lengo letu ni kufikisha elimu na mafundisho ya Uislamu kwa Waislamu zaidi ya milioni 100 wanaozungumza lugha ya Kiswahili barani Afrika. Ungana nasi katika kulifikia lengo hili kwa kuichangia Africa TV. Kuchangia Africa TV kwa mitandao ya simu, Tigo Pesa nambari 0711556652, jina Africa TV Culture. M-Pesa nambari 0747244786, jina Africa TV Culture. Airtel Money nambari 0788449225, jina Africa TV Culture. Zantel Easy Pesa nambari 0779753275, jina Africa TV Culture. Kuchangia Africa TV kwa akaunti za benki: Amana Bank kwa akaunti ya shilingi ya Tanzania, account number 0031109456500001. Kwa akaunti ya Euro, account number 0031109456500002. Jina la account kwa account zote mbili, yani account ya shilingi ya Tanzania na account ya Euro, ni Africa TV Culture Limited. Ungana nasi kwa kuichangia Africa TV kwa maendeleo ya umma. Africa TV, mwongozo wa maisha.
Uliza na ujibiwe, wasiwasi wako nini? Uliza na ujibiwe, ni TV Afrika, wapaswa uielewe.
Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Naam, wapendwa watazamaji, tumo katika siku nyingine ya Jumapili, ikiwa ni siku nyingine kwa ajili ya kipindi chako unachokipenda cha Uliza Ujibiwe ambacho kinapatikana katika televisheni yetu ya Africa TV kwa siku za Jumapili, siku ya Jumatano na Jumamosi. Wakati kama huu ni wakati ambapo tunapenda tuwe pamoja tukishirikiana ili tuweze kupata faida katika maisha yetu hapa duniani na kesho akhera. Tuko pamoja na wewe. Kuna namba za simu zitakuwa zinaonekana katika runinga yako, tumia, piga uweze kutuuliza katika maswali ambayo yanakusumbua katika akili, ili biidhnillahi tabaraka wa taala tutaweza kujaliwa. Tukijaliwa na Allah subhanahu wa taala tutakuwa ni wenye kuyajibu hayo maswali yenu. Huu ni wakati wako, na wengi katika ninyi tunajua mnapenda na wengi mmo katika kusubiria kipindi kinapendwa, alhamdulillah. Kwa hiyo na sisi tutajaribu kuzidi kukiboresha ili kizidi kupendeza, ili nanyi mpate kuweza kufaidi katika kuweza kupata elimu yetu hii kwa uchache, kwa sababu hapa tuwezi kuelimishana mambo yote kwa wakati huu mchache, lakini kwa ule uchache ambao Allah tabarak wa taala anakuwa ametujalia kuweza kuwa pamoja na ninyi, basi tutakuwa pamoja. Naam, mtazamaji, alo mtazamaji, karibu.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ongeza sauti kidogo. Unaitwa nani na uko wapi?
Unaongea na Ayubu Bakari kutoka Pugu huku Dar es Salaam.
Ayubu Bakari
Ndio,
wa Pugu, eh?
ndio.
Naam, karibu bwana Ayubu.
Haya, yes, swali langu lilikuwa hivi.
Naam. Ongeza sauti kidogo.
Mfano mimi ni nasema hivi,
Naam, naam. Aha.
swali langu nauliza hivi, mfano mimi ni daktari,
Ndio.
kazi yangu mimi ni kuwatibia wagonjwa. Sasa inafikia wakati huwa naomba dua,
Ndio.
yaani ili nipate riziki, ina maana kwa maana kwamba ni watu waumwe,
Ndio.
Ili wale nije niwatibie nipate riziki au ni mshahara nilipwe kwa kupitia kazi yangu hii ya udaktari.
Ndio.
Sasa je, ile dua yangu, kwa sababu mimi nakuwa naombea, ina maana kumwombea mtu aumwe ni dua ambayo sio nzuri.
Aha. Ndio.
Je, kwa upande labda hukumu yake inakuwaje?
Basi inshallah fanya subira, baada ya muda mchache tutakuwa tunye kupatia jawabu lako biidhnillah. Una swali jingine?
Hapana, ndio hivyo.
Basi inshallah fanya subira, tutakupatia jawabu maridhawa biidhnillah tabaraka wa taala. Naam, wapendwa watazamaji, tunakaribisha maswali yenu mbalimbali ili tuweze kuchangiana hapa, kuweza kusaidiana kwa kadri ya Allah tabaraka wa taala alivyotuelimisha, ili tuwe ni wenye kutoana yale ambayo yanatukera. Na dini yetu, dini ya Uislamu, dini ya ilmu, yadu ila basira, yani maana Uislamu unaitia katika ilmu, dini ambayo haiendeshwi kwa akili za watu na matamanio ya watu. Naam mtazamaji. Halo mtazamaji. Halo mtazamaji. Halo. Oh, ametoweka mtazamaji wetu. Tunaendelea kuwashauri kwamba tuwe pamoja, tuweze kusaidiana, kwa sababu huu ni muda mchache, lakini tunaweza kupata elimu kwa kadri ndogo. Naam mtazamaji. Halo mtazamaji. Halo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, unaitwa nani na uko wapi?
Hapo unaongea na Maidaya kutoka Kondoa.
Mama Hidaya.
Kutoka Kondoa.
Uko Kondoa. Naam, unaleta swali lako?
Mimi swali langu ni hivi.
Naam.
Yaani mimi hapa na mume wangu,
Ndio.
kila ninachomwambia, yani kama vile saa zingine naumwa haniamini.
Ndio.
Sasa hapo hivyo, mnisaidie shehe.
Kwa hiyo yani hakupi nafasi kupumzika.
Yaani kuniamini, yani kama vile homa, saa zingine mtu unaumwa homa, yani anakwambia ni uongo tu.
Kwa nini? Na hali ya mwili wako singine joto halioni au?
Yaani homa, yani homa saa zingine mtu unaumwa hata tumbo nini, lakini ndo hakuamini.
Kwani umekuwa ni mara kwa mara unakuwa unasema hivyo au
Kwa sababu mwili wangu haujakaa vizuri, yani kutokana na operation.
mwili wako hujakaa vizuri?
Kwa hiyo saa zingine homa haziishi.
Kwa hiyo manake mumeo hakuamini, si ndio?
Yani sasa nisaidie kidogo hapo shule.
Hakuamini unapokuwa unaumwa. Naam, Mama Hidaya, una swali jingine? Basi shukrani, inshallah fanya subira, tutakupatia jawabu maridhawa biidhnillahi tabaraka wa taala. Naam, wapendwa watazamaji. Halo mtazamaji. Halo.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mtazamaji, unaitwa nani na uko wapi?
Unaongea na Aziza Juma Mfaki kutoka Morogoro Mikese.
Nani?
Aziza Juma.
Aziza Juma. Naam, Bi Aziza, swali lako.
Naam. Kwa kweli mimi nataka kuuliza,
Naam.
mimi familia yangu,
Ndio.
tuseme wazazi wangu
Ndio.
ni watu wanaoendekeza labda mambo ya shirki sana.
Naam, Allah tustiri. Naam.
Unakuta labda kama ndugu mtu anaumwa ghafla tu, lakini wameshaelekea mambo hayo kaka. Yaani shehe wangu nimeshajitoaga kwenye mambo hayo muda sana, lakini yani najitahidi sana kuelimisha wazazi wangu, lakini bado mpaka sasa hivi nimefikia tu nimebaki kulia.
Unalia tu?
Yaani nimeshawapa nasaha lakini hamna. Mpaka leo ninavyokuambia kakaangu yupo anaumwa, lakini tayari wameshaelekea huko kwenye mambo yao husika.
Naam.
Ndio, alishapewa rufaa aende hospitali kubwa, lakini wenyewe wamekataa, wamesema hapana, hiyo mambo ya hospitalini ibidi waende huko. Lakini nimeongea nao mpaka sasa hivi nimeshachoka basi.
Allahu Akbar. Inshallah fanya subira basi, inshallah tutakupatia jawabu baada ya muda mchache.
Aya, inshallah.
Haya, inshallah. Shukran. Naam, wapendwa watazamaji, ni muda huu maridhawa wa kuleta maswali yale ambayo pengine yanakusumbua katika akili, mara nyingine hujayapatia majibu. Kwa idhini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi tutakuwa ni wenye kukusaidia. Naam mtazamaji. Halo? Halo mtazamaji? Halo?
Halo, habari.
Nzuri, unaitwa nani na uko wapi?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Unaitwa nani na uko wapi?
Napiga simu kutoka wilaya ya Mbinga. Ni mimi Mama Suu.
Unaitwa nani?
Mama Suu.
Mama Su.
Eh,
Mama Su, hebu kamilisha jina.
Mama Sua.
Mama Sua.
Naomba kuuliza, endapo Muislamu kadhulumiwa na Mkristo, malipo yake yanakuwaje kwa Mwenyezi Mungu?
Naam, Mama Sua, Ndio. Muislamu kadhulumiwa na Mkristo.
Eh,
Ah, okay. Una swali jingine?
hapana.
Basi inshallah. Fanya subira, tutakupatia majibu yako inshallah. Naam, wapendwa watazamaji, ni muda huu wa Uliza Ujibiwe. Ni kipindi ambacho kinakusaidia kwa muda mchache kwa kadri ya Allah alivyotujalia. Hautoshelezi wakati mwingine kwa sababu yapo masala mengine yanahitaji sherehe kubwa, lakini kutokana na maswali yenu ni mengi na tunahitaji wote tuwasaidie kiasi ambacho tutakuwa tumejaliwa, basi unakuwa sherehe sio nzuri, lakini kwa idhini ya Allah nafikiri wengi tunakuwa tunaridhika katika yale majibu ambayo tunakuwa tumeyaleta kwenu ninyi. Tunajitahidi kuyafanya kwa muktasar, lakini vinginevyo watu wajitahidi si tu kuridhika kukaa na kusikiliza maswali na majibu kwa muda huu mchache, bali ni vizuri watu wakatafuta muda wakaenda madarasani.
Oh, mbona imekuwa mbaya sana hiyo.
Halo. Halo mtazamaji. Halo. Halo mtazamaji, kaa mbali kidogo na televisheni yako alafu punguza sauti ya TV.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, unaitwa nani na uko wapi?
Naitwa Mariam Mwalimu kutoka Gongo la Mboto.
Mariam nani?
Mariam Mwalimu kutoka Gongo la Mboto.
Naam, Dar es Salaam. Ehe. Swali lako?
Swali langu ni hivi
Naam.
kwamba kuhusu masuala ya talaka.
Ndio.
Talaka sema hivi kwa mfano mathalani nimeolewa,
Mashaallah, naam. Ehe, nakusikia.
talaka ya kwanza, nikaja nikarudiwa,
Umepewa talaka ya kwanza, ndio? Ehe.
nikaachwa tena ya pili hiyo, nikaja nikarudiwa,
Ndio. Ndio. Kabla ya eda haijamalizika au baada ya eda?
yaani baada ya eda ilipomalizika nikaja nikarudiwa,
Ndio.
ehe, nikaja nikaachwa tena
Ndio.
ya tatu hiyo. Sasa nikaja nikarudi, nilivyoolewa tena nikaja nikaachwa.
Mm. Mm.
Sasa zimefika 4.
Ndio.
Sasa shida yangu nijue ndani ya hizi talaka 4 hivi ninavyokuwa ninaolewa zinakuwa zinafutika au je zinakuwa ndo idadi inatembea, kwa maana zimeshatimia 3 ndo siruhusiwi tena kuolewa tena, au inakuwaje kwa mume huyo huyo mmoja?
Ndio. Na je, aha, ndio nilikuwa nataka nikuulize, mume ni huyo huyo mmoja?
Mume huyo huyo mmoja, talaka zishafika 4 mathalani hizo.
Ah, okay. Okay. Ndio.
Je, ni bado naendelea kuolewa tena na huyo huyo au ndo mwisho ushafikia mwisho kikomo?
Basi inshallah fanya subira, tutakupatia jawabu maridhawa. Lakini kwa nini unaachwa mara kwa mara? Ni mkorofi sana au? Naonesha wewe mkorofi, unaachwa unarudi. Kwa nini hivi?
Sio mimi ninafanywa hivyo, ila ni swali ambalo lipo linaniumiza kichwa, ndo natamani kulijua ufumbuzi wake.
Ah, ndio hiyo mara nyingi wanapenda mnapouliza maswali msiulize kujifanyia wewe mfano, ulizia kwa mtu mwingine. Naam, inshallah fanya subira, biidhnillah tutakupatia jawabu kutokana na swali lako hilo. Tupe nafasi kwa mtu mwingine.
Basi.
Naam, watazamaji, huu ni muda wa kujisomea na kusoma kwa kuuliza. Ingawa tulikuwa tunasema si muda wenye kutosheleza kwa kweli, ni vizuri tukajitahidi kwenda madarasani, tujitafute madarasa ambayo ni ya watu wazuri, watu wa sunna, kwa sababu ndizo darasa ambazo mara nyingi zimekuwa zikiongoza watu katika njia sahihi vizuri. Naam, mtazamaji. Halo mtazamaji. Oh, amepotea hewani. Kwa hiyo tulikuwa tunahimiza watu watafute, hii ni dini, na dini kama ni kuisoma basi unatafute mtu ambaye ana elimu sahihi ya kuweza kufundisha dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu kuna watu wengine lengo lao ni maslahi tu ya kibinafsi kwa ajili ya kujipatia fedha katika ulimwengu huu bila kuangalia akhera. Kwa hiyo mafundisho na ilmu na yale maelezo yanakuwa anayatoa wakati mwingine hana maegemeo ya kisheria. Kwa hiyo ni vizuri kujitafuta, utafute, angalia ni wapi unapochukua ilmu yako ya dini.
Hii ni dini ya Allah na lengo haswa ni kuwaweka watu kuwa katika mstari ulionyooka, kuwapeleka watu mwisho waingie katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo unapokuwa unachukua ilmu ambayo sio sahihi, matokeo yake ni kupotea wewe mwenyewe na ukapotesha na umma mwingine. Naam mtazamaji.
Inaingia.
Halo mtazamaji.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, unaitwa nani na uko wapi? Oh, amepotea hewani tena mtazamaji wetu mwingine huyu, nafikiri matatizo haya ya kimitandao. Kwa hiyo tukae maeneo mazuri tuweze kuwasiliana na kusikika vizuri, na mara nyingine tunakumbusha kwamba unapopiga simu basi punguza sauti ya televisheni yako na unisikilize kupitia simu yako, usisikilize kupitia television. Ni muda huu maridhawa. Naam mtazamaji. Halo? Halo mtazamaji? Halo? Halo? Oh, maskini amepotea huyo mwingine tena. Tupate muda mzuri tukae tuweze kusikiliza. Ni muda watu wamerejea kutoka makazini baada ya shughuli zao mbalimbali. Wanajipatia mawili matatu katika kuongeza faida katika usiku huu wa leo, ili angalau mtu analala yakuwa ameshaingiza chochote katika dini ya Allah. Usikubali hata siku moja kuwa ni mwenye kulala hujapitia Qur'ani, umesoma aya mbili tatu angalau na tafsiri yake umeweza kujua, umeweza kuzihifadhi vile vile hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Naam mtazamaji.
Halo.
Halo mtazamaji.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Unaitwa nani na uko wapi?
Naitwa Mzamili kutoka Gongo la Mboto, kutoka Buguruni hapa.
Muzammil.
Naam.
Naam. Swali lako.
Sheikh, mimi nauliza swali langu hivi.
Naam.
Kwa mfano mwanamke aliyeolewa na mume
Ndio.
imefikia mwezi wa Ramadhani ile anatakiwa atoe fitiri,
Ndio.
na yule fitiri alikuwa anaipata kwa mume wake. Je, pale inakuwaje shehe?
Yaani mumewe ndiye alikuwa anatoa zakatul fitri.
Zakatul fitiri ile ndo alikuwa anaitoa mume wake, kwa sababu siko ndani miongoni mwa familia yake.
Ndio.
Je, pale anapoifiwa na mume inakuwaje? Ile fitiri anamtolea nani au anajitolea mwenyewe?
Yeye ana uwezo maana yake wa kutoa zakatul fitri, si ndio?
Naam.
Mumewe alipokuwa hai, yeye ndo alikuwa anamtolea mkewe, au yeye alikuwa na mke anamtolea mume?
Mke mme ndo alikuwa anamtolea mkewe fitiri na familia yake yote.
Kama sawa sawa. Sasa mume amefariki.
Mme amefariki. Je, zakatul fitiri atatolewa na nani?
Aha. Yaani yeye mwenyewe ana uwezo maana yake, anaweza kama ni kutoa, kama tukisema atoe na yeye ana uwezo, si ndio?
Siwezi kujua sasa, hana uwezo na ndo mme ndo ilikuwa nguzo ya familia.
Kwa hiyo zakatul fitri kwa mwanamke. Basi inshallah fanya subra, tutakuwa ni wenye kukupatia jawabu biidhnillah tabaraka wa taala.
Naam.
Naam, wapendwa watazamaji, ni kipindi chako cha Uliza Ujibiwe kinachokuja katika siku ya Jumatano, Jumamosi na Jumapili. Ni muda ni saa 3 kamili, ila mara nyingine tunaweza kukosea kutokana na kuandalia mitambo inavyokuwa, lakini tuko pamoja. Tunawataka radhi wakati mwingine tunapokuwa tunachelewa, lakini tuko pamoja. Naam mtazamaji.
Halo, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Unaitwa nani na uko wapi?
Naitwa Ummi Riham, napiga simu kutoka Mbinga.
Umu Riham. Umu Rihani kutoka Pemba.
Mbinga.
Mbinda. Mbinda iko wapi hii?
Naomba kuuliza, je, bleach yafaa?
Nini inafaa?
Bleach ile blonde.
Juisi. Hello. Juisi.
Bleach ile blonde inayofanya nywele zikawa za brown.
Oh, black, okay, wanaita super black ile.
Bleach.
Bleach ama okay, inatia katika nywele zinakuwa nyeusi, si ndio? Okay. Basi inshallah nimekupata, lakini nimekufahamu. Kuna namna naam. Watazamaji nafikiri watazamaji, huu ni muda wa maswali na majibu. Kwa hiyo tunakaribisha maswali yenu ili tuweze kupatia majibu biidhnillahi tabaraka wa taala kwa kadri Allah alivyotuelimisha. Kwa hivyo tunakaribisha maswali mbalimbali kuhusiana na dini yetu hii ya Uislamu, na inawezekana hata watu wengine si Waislamu. Tunakumbuka mara nyingine tuliwahi kupata swali kwa mtu ambaye si Muislamu, kwa hiyo tunamkaribisha naye anaweza kupenda kujua katika mambo mbalimbali kuhusiana na Uislamu ni vipi. Kwa hiyo tunakaribisha hata wasio Waislamu wanaweza muda huu kuwa ni wenye kutuma maswali yao, na sisi biidhnillah yakiwa ndani ya uwezo wetu tutakuwa ni wenye kuyajibu. Naam.
Tulikuwa tunapenda kuhimiza vile vile watu watafute muda kuingia madarasani. Ukipata muda usiache kwenda darasani. Kama utasikia katika msikiti fulani jirani au jirani kuna madrasa, kuna darasa linaendeshwa vizuri, basi ni vizuri na wewe ukahudhuria ukawa ni mwenye kupata mawili matatu. Unatakiwa utenge muda. Kuna wengine wanaweza kuwa na muda mzuri wa kuweza kuingia madarasani, lakini watu wanashughulishwa sana na dunia. Tusishughulishwe sana na dunia. Umri wakati mwingine huu ni mdogo. Kuna watu ni bado ni wachanga kwa miaka 13, 14, 15, hata mpaka na 20, 30, kiasi ambacho mtu hata hajaweza kufikiria kuoa au kuolewa. Basi ni vizuri mtu akajitahidi kujihimiza kwenda madarasani. Kuna durusi, kuna maeneo, kuna markazi mbalimbali, kuna vituo vya dini. Watu watenge muda waende kusoma. Hakika kusoma na kukaa darasani ukashika kitabu ukahifadhi, kuna raha nzuri. Dini yetu ni dini tamu sana unapokuwa katika ilmu. Unapokuwa katika ilmu, basi unaweza kujikuta unapata utamu mzuri wa dini hii. Kwa hakika na ilmu nyingi bado nyingi sana imo katika lugha ya Kiarabu. Kwa hiyo vitu kama vile lugha ya Kiarabu ni muhimu sana kuweza kuzingatia na kuweza kusoma ili uweze kuitambua dini hiyo kwa upana wake. Tusitoshelezeke kwa sababu bado dini imekuwa katika vitabu wakati mwingine vidogo na vimo katika lugha pengine za Kiswahili, na wakati mwingine baadhi ya mashekhe zetu wengi bado wanaendesha darasa katika vitabu vidogo ambavyo kwa hakika ungeweza kusoma angalau kwa siku mbili au siku tatu na kuwa umeshakimaliza, na vilikuwa ni ibtidai, yani vile vitabu vya mwanzo ambavyo elimu yake kwa kweli ni ndogo. Naam, tunapokea maswali mawili ya mwisho, matatu ya mwisho, na hili ni la kwanza. Pengine nao mtazamaji. Halo mtazamaji. Halo mtazamaji. Halo. Oh, amepotea hewani. Tunakaribisha maswali matatu ya mwisho. Tukishayapata hayo basi inshallah tutakuwa tunaanza kuangalia majibu ya maswali yaliyotangulia. Baada ya mapumziko machache tutakuwa tunaendelea kuangalia kipindi maswali hayo, na inshallah tuwe ni wenye kufanya subira, tusibadilishe channel yetu, bali tubaki katika kusubiri na kuweza kupata faida yale wenzetu ambao wameuliza maswali mbalimbali. Basi tuweze kuangalia jinsi gani ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam wametuongoza tufanyeje katika kadhia mbalimbali katika maswali kama haya. Kwa kweli dini yetu ni dini kama tulivyotangulia kusema, ni dini ya kiilmu. Kwa hiyo si dini ya kila mtu akakaa akafikiri akaona tufanye hivi. Hapana, ni dini yenye mwongozo, ni dini ambayo ni imekamilika kama ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyosema katika Qur'ani, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islaama dina, kwamba leo nimekamilisha dini yenu na nimeridhia kwamba Uislamu uwe ndiyo dini yenu. Kwa hiyo Uislamu ni dini ya Allah, ni dini ambayo imekuja katika maandiko, ni dini ambayo ameanzisha si tu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama baadhi ya watu wengine wanaweza kuwa wanafikiri. Kwa hakika Uislamu ni dini tangu Nabiullahi Adam mpaka kuja Nuhu alayhi salam na Ibrahim akaja akaasisi kabisa kwamba yeye ndiye ambaye ametuita Waislamu kuanzia mwanzo, na katika hii Qur'ani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala Nabiullahi Ibrahim ametuita kwa jina la kwamba sisi ni Waislamu, na hali kadhalika hata kina Yakubu alayhi salam wakati mauti ulipohudhuria, waliwahusia watoto wao wala yatamutunna illa wa antum muslimun, kwamba ishini mtakavyoishi, lakini hakikisheni mkiondoka duniani mnaondoka hali ya kuwa ninyi bado ni Waislamu. Kwa hiyo dini hii imeendelea kuwa ni rithi, imekuja mpaka kwa manabii wote, mpaka kwa kina Nabiullahi Ayubu, Daudi, Zakaria, wengineo mpaka kina Musa alayhi salam, na mwisho kwa nabii kabla ya Muhammad ambaye ni Isa. Wote hao walikuwa ni Waislamu. Kwa hiyo hapa katikati baada ya kuondoka kwa Nabiullahi Isa ikawa dini hii imeharibika, na ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaja akaihuisha. Tupate mapumziko kidogo, tukirejea inshallah tutakuwa wenye kuangalia maswali ambayo yametangulia.
Wasiwasi wako nini? Uliza na ujibiwe.
Africa TV, lengo letu ni kufikisha elimu na mafundisho ya Uislamu kwa Waislamu zaidi ya milioni 100 wanaozungumza lugha ya Kiswahili barani Afrika. Ungana nasi katika kulifikia lengo hili kwa kuichangia Africa TV. Kuchangia Africa TV kwa mitandao ya simu, Tigo Pesa nambari 0711556652, Jina Africa TV Culture. M-Pesa nambari 0747244786, jina Africa TV Culture. Airtel Money nambari 0788449225, jina Africa TV Culture. Zantel Easy Pesa nambari 0779753275, jina Africa TV Culture. Kuchangia Africa TV kwa akaunti za benki: Amana Bank kwa akaunti ya shilingi ya Tanzania, account number 003110945650001. Kwa akaunti ya Euro, account number 003110945650002. Jina la account kwa akaunti zote mbili, yani akaunti ya shilingi ya Tanzania na akaunti ya Euro ni Africa TV Culture Limited. Ungana nasi kwa kuichangia Africa TV kwa maendeleo ya umma. Africa TV, mwongozo wa maisha.
Wasiwasi wako nini? Uliza na ujibiwe.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala khatami rasulillah Muhammad bin Abdullah ibn Abdul Muttalib wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu bi ihsani ila yaumiddin wa ba'd. Naam, wapendwa watazamaji, baada ya mapumziko machache tumerejea tena kwa ajili ya kuangalia maswali yenu na kisha na majibu yake katika wale ambao wamebahatika kupata fursa ya kuweza kututumia katika siku yetu hii ya leo. Kuna swali hapa la ndugu yetu Ayubu, anatokea maeneo ya Pugu, anauliza kwamba yeye kama ni daktari au mtu kama ni daktari. Huwa mara nyingi napenda kwamba mtu akiuliza swali, kwa sababu maswali mengine haya kwa kweli hayana mtazamo mzuri, kwamba anauliza kama mtu ni daktari alafu yeye akawa anaomba dua kwamba watu waumwe ili yeye aweze kupata riziki. Je, nini hukumu ya mtu kama huyu? Kwa kweli hili ni kosa katika sheria. Haipasi kuwaombea wenzio kuugua, si tu Waislamu, hata wasiokuwa Waislamu. Kwa hakika ni vizuri watu kuombeana kheri, sio kuombeana shari. Wataawanu alal birr wa taqwa, kwamba ombeaneni katika uchamungu na katika wema, lakini si kuombeana katika mambo ya shari. Kwa maana ya kwamba inatakikana waumini Waislamu na mtu katika kazi yake yoyote basi aombe kheri ili iweze kupatikana, kwa sababu riziki haiji katika njia ya haramu. Riziki haiji kwa kulazimisha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye ambaye anapangilia riziki za waja wake. Kwa hiyo unapotumia fursa kwamba wewe pengine ni daktari au pengine wewe unafanya biashara fulani ambayo unaipata maslahi yake kwa sababu ya watu kuweza kupatwa na majanga na matatizo, ili wewe uweze kunufaika, kama vile spare za magari na vitu kama hivi, kwamba uombe ajali zitokee nyingi za magari ili wewe uweze kupata biashara yako ya kuuza. La, hili ni kosa kubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu hatukutakiwa kuwa hivyo. Sisi tunatakiwa kuombeana katika kheri na kudhaniana katika kheri, kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie kuwa ni wenye kupata riziki iliyokuwa ni halali tayyiba. Kwa hiyo riziki hizi za kulazimisha na kuomba vitu kama hivi kwa kweli ni makosa, wala haipendezi. Tusaidianeni katika wema na katika uchamungu, wala tusaidiane katika maovu na katika maasi. Kwa hiyo hilo ndugu Ayubu haifai na ni madhambi, unakuwa unapata dhambi kuomba dua kama hiyo. Kwa kuwa na dua ni ibada vile vile, kwa hiyo inatakikana uipeleke katika misingi yake ya kisheria. Swali la pili ni kutoka kwa mama yetu Khadija wa eneo ya Kondoa huko. Yeye anasema wakati mwingine mumewe anakuwa pengine au mtu mumewe anakuwa hamwamini na kumwambia kwamba mimi ninaumwa. Kwa hakika inategemea na hali halisi ilivyo, kwamba inategemea huyu mama wakati mwingine anaweza au mwanamke huyu anaweza kutumia njia za ulaghai kuweza kumpumbaza mumewe ili aweze kumwacha huru, pengine anataka aendelee kuwa huru afanye mambo yake anavyotaka. Sasa anatumia njia za uongo. Kwa hivyo tunakatazwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kama anavyosema, la tatamaradu fatamradu fatamutu, kwamba msijitakie maradhi mkaja mkaugua kisha mkafa.
kwa uongo huo. Kwa hiyo mara nyingine mtu anaweza kujisingizia ni mgonjwa, halafu matokeo yake ikawa kumbe si mgonjwa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anaweza akamletea maradhi na kisha akaugua na mwisho akafa, hali ya kuwa amejisingizia kitu cha uongo. Kwa hiyo ikiwa ni hali halisi, ni ukweli, mume anatakiwa vile vile amsome mkewe na aweze kujua kweli hali hii akiwa hivi anaumwa. Kuna vipimo vya kawaida, unaweza kuweka mkono wako, unaweza kumwangalia hali yake. Kwa hiyo unamuonea huruma, huyu ni mwanamke, huyu ni mkeo, huyu anahitaji kuonewa huruma, kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema istawsau nisa khairan, wahusieni wanawake khairi, mmewachukua kwa wazazi wao katika hali ya upole. Kwa hiyo mnapokuwa nao kuwaneni nao katika hali ya rahma na mapenzi, wala msiwe ni wakali, wala msiwe ni kupenda kuwapiga na kuwadhulumu na vitu kama hivi. Kwa hiyo anapokueleza wakati mwingine ninaumwa, pengine nataomba leo nipumzike, muelewe. Usitumie tu nguvu zako na kuonyesha wewe ni mjeuri, unaleta uongo saa hizi. Lakini kama mazingira na huyu mwanamke hali kadhalika anasema uongo, wote mnaingia katika makosa. Kwa hiyo mume anatakiwa amuelewe vizuri mkewe na mke amuelewe mumewe vizuri, ili waweze kuishi maisha ya kupendana na kusaidiana na kushirikiana katika kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kama ni kweli mume anakuwa mkewe anaumwa, basi ni vizuri mke ukamwachia mume umwachie mke nafasi aweze kupumzika, aweze kuwa ni mwenye afya, na kisha baadaye muweze kuendelea na mambo yenu vizuri. Swali lingine kutoka kwa dada yetu vile vile ni Aziza Juma wa maeneo ya Morogoro, anauliza kwamba wazazi wake au jamii zake wamekuwa ni washirikina, na yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala amemzindua, ameweza kuona njia ya haki kwamba masala ya ushirikina, watu kwenda kutazamia, watu kuwapeleka watu kwa waganga ambao wanatumia njia, tunasema waganga wale ambao wanatumia njia za kishirikina kujaribu kuwatibu watu ili kwa maslahi ya kuweza kujichumia vitu mbalimbali, maslahi yao, kupata fedha katika njia za haramu. Wengine kama hivyo kwenda kwa makuhani, kwenda kwa wanaoita wenyewe wataalam, wanakwenda kupewa dawa za kishirikina, za kwenda kufunga, za kwenda kufukia sehemu na vitu vya namna hii. Kwa hakika haya ni makosa na ni ushirikina na ni dhambi kubwa, kama ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya Qur'ani, inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hasamei dhambi ya kushirikishwa na anasamehe madhambi mengine kwa yule ambaye anamtaka. Kwa maana ya kwamba mtu atakayekufa hali ya kuwa ni mshirikina, hakutubia kabla ya kufariki kwake, basi mtu huyu hatosemewa madhambi yake hayo, na atakuwa ni katika ashabul jahim, watu wa motoni, na kule chini kabisa katika kaa la moto, kwa sababu yeye alishakuwa ni Muislamu. Kwa hiyo ameingia katika unafiki, kwa maana anajinasibisha katika Uislamu, lakini amekuwa si Muislamu, ni tofauti hata na kafiri, kwa sababu huyu alishakuwa katika neema nzuri. Kwa hiyo Allah anasema tutawaweka katika kaa la moto chini kabisa, ambako wataungua vizuri zaidi na watakuwa ni wenye kuadhibiwa adhabu iliyokuwa ni kali. Kwa hiyo dada yangu, na kuna ushauri, kama ni haujimiliki bado, maana yake inawezekana mtu huyu au dada wewe hujawa chini ya kuweza kujimiliki mambo yako mwenyewe, pengine ni binti, hujaolewa, hujawa na mume, kwa hiyo una wazazi ambao unawategemea, basi fanya subira biidhnillahi tabaraka wa taala, endelea kuwahusia na kuwakataza na usijishirikishe katika haya mambo yao ya kishirikina. Lakini kama vile ni umeshaolewa na uko kwa mumewe, lakini unaona wazazi wako bado wanafanya mambo kama haya, basi hawa ni kuwanasihi mara kwa mara, na wakati mwingine usishirikiane nao katika hayo mambo, na wakati mwingine hata wakati mwingine vyakula vyao na vichinjo vyao usivishiriki, kwa sababu hawa wameingia katika ushirikina. Kwa hiyo hili swala limeingia katika hali ya uchafu mkubwa. Kwa hiyo ni vizuri kujiepusha nao, kuja kuwasalimia na kuishi nao katika maisha ya dunia kwa wema. Hili halijakatazwa katika sheria. Kwa hiyo fanya subira. Na tunachotakiwa kama anavyoeleza dada yetu ni kwamba mtu anaumwa, hatusio tusiwategemee waganga hawa, kwamba tunawapeleka kwa waganga ili waende kuenda kuwapatia hizo tiba za kichawi na kishirikina, halakuwa mahospitali yapo ambayo ndio tiba sheria inayoruhusu kwamba uende ukapimwe kama pengine ni malaria, pengine ni tumbo linasumbua, pengine ni nini, upate dawa hizi ambazo ni za kihospitali, pamoja na kwamba zinaonekana wakati mwingine zina madhara, lakini madawa haya asili hali kadhalika ambayo wakati mwingine ndio mazuri, na yale madawa haya ya kiasili sio kuyatumia pale tayari maradhi yameshakuwa ni makali. Hizi dawa za asili tunasema ni tiba, wakati mwingine tiba nabawi, kwa maana ya kutumia habat sauda na asali, pengine na majani fulani ukachanganya ukanywa, naweza kusaidia maradhi fulani, basi zitumike kwa wakati mwingine kwa mara zote, kama asali na habat sauda Wajitahidi watu kutumia mara zote, lakini usitegemee kwamba wakati mwingine tiba hizi tunaziita za kisuna kwamba inaweza kukutibu pale mara moja unapoumwa na kukusaidia. Inaweza biidhnillah, kwa taufiki ya Allah, lakini sio mara nyingi. Lakini hizi dawa za hospitalini huwa zinasaidia kwa haraka kutibu lile tatizo na kuliondoa. Kwa hiyo ni vizuri watu wakaenda hospitalini wakapewa dawa za kunywa au dawa za kupaka, na hata wakienda kwa hawa wengine wenye tiba za sunna, basi hali kadhalika ni hiyo. Lakini masala ya kwenda kuambiwa kuna mtu mnaenda kutazamia, alafu ukaambiwa kuna jirani mmoja yuko hivi na hivi ana macho mekundu, huyu ndio ambaye anakuleteeni madhara katika familia na vitu kama hivi, tayari mtajenga chuki katika jamii zenu na majirani, matokeo yake itakuwa ni uhasama na uadui. Ndiyo maana Uislamu unakataza vitu vya namna hii. Twende tupate tiba asili ambazo tiba hata kama ni za hospitalini, lakini hizi ziwe ni tiba ambazo za kisheria, ili tusiingie katika masala ya ushirikina kama ambavyo dada yetu anatupa picha hiyo kwamba ni watu wanaofanya makosa ya kishirikina. Kwa hiyo ikithibiti katika hilo, wajue ingia katika madhambi makubwa kama aya tuliyotangulia kueleza huko mbele biidhnillahi tabaraka wa taala, tujiepushe na huo ushirikina. Swala jingine la dada yetu vile vile Mama Su au anaita Mama Sua wa maeneo ya Mbinga, yeye anasema vipi ikiwa Muislamu amedhulumiwa na Mkristo, vipi malipo yake? Kwa hakika dhulma ni dhulma. Kwa yeyote atakayekudhulumu au wewe ukamdhulumu mtu ambaye ni si Muislamu, bali basi ni madhambi makubwa. Hakika ya dhulma mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama hadithi zilizokuja za Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema hakika katika dua ambayo haina hijab, yani Mwenyezi Mungu anaifungulia moja kwa moja, ni dua ya mtu ambaye amedhulumiwa. Kwa hiyo hata kama ni Muislamu amedhulumiwa na Mkristo, basi akimshtakia Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah tabarak wa Taala atamshushia anachostahili, na kama hakulipiwa katika hiyo dhulma, haikurejeshwa kwake yeye, basi malipo yake mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni makubwa. Kwa hiyo ataraji kwa Allah tabarak wa Taala kufanya subira, lakini pamoja na kufuatilia. Sio kama umeshadhulumiwa alafu unanyamaza na Allah atanilipia, la, fuatilia. Ikionekana inashindikana na unayemdai hakulipi deni lako, basi mshtakie Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hakika anayemshtakia Allah tabaraka wa Taala, Allah halali, yuko macho na yuko manake halali, sio mwenye kulala akawa ameghafilika kuwasikiliza waja wake. Na katika vitu ambavyo kama tulivyotangulia kusema Allah ametilia mkazo ni na kujali zaidi ni yule mtu ambaye amedhulumiwa. Kwa hiyo usijali, wakati mwingine hata kama umedhulumiwa na ambaye sio Muislamu, malipo yako mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala yapo, na yeye atakuwa ni mwenye kuadhibiwa mara mbili, kwa maana kwa ule ukafiri aliyokuwa nao na madhambi yako atapewa yeye, hali kadhalika na kusukumwa katika moto wa Jahannam biidhnillahi tabaraka wa taala. Swali nyingine ni vile vile dada yetu Mariam Mwalimu wa Gongo la Mboto anasema talaka zimefika 4, kwa maana ameachwa eda ikamalizika, akaachwa na mwanamume yule yule, kamwacha eda ikamalizika mara ya tatu, ilibidi ilipokuwa mara ya tatu ilikuwa pale ndio mwisho, usirudiwe mara ya 4. Sheria hairuhusu mpaka ungeolewa na mwanamume mwingine, na huyo mwanamume mwingine akuache kwa ridhaa yake, sio kwa kutengenezwa mipango ya ujanja kwamba mtafute mwanamume mwingine, mwanamume yule wa mwanzo anamtafuta mwanamume mwingine aje akuoe wewe, alafu aje akuache ili yeye apate kwa sasa amepata fursa ya kukurejea. Kwa hiyo hii baada ya talaka ya tatu mmeingia ya nne. Kwa hakika mlipokuwa katika talaka ya nne mlikuwa katika zinaa na maasi makubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo umehesabika wewe umeshaachika ndoa ya talaka tatu kwa mpaka ya nne, maana yake ni katika madhambi huko sasa mmeshakosea, lakini ilikuwa talaka ya tatu ilibidi uolewe na mwanamke mwingine, uolewe na mwanamume mwingine, kisha yule mwanamume akuache kwa ridhaa yake, kwa matakwa yake, ndio ingewezekana tena kuja kama kwa ridhaa yako ungependa na yeye mwenyewe mwanamume aridhie, ungeweza kurejewa katika, maana mnaanza ndoa upya na talaka zinaweza kuhesabika upya sasa. Na vile vile akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam amelaaniwa mwanamume au na mwanamume au na mwanamume yule ambaye anataka muhallil, laana Allahu almuhallil walmuhallil la, kwa maana amelaaniwa anayehalalisha na anayehalalishiwa. Kwa hiyo yule mwanamume akitafuta mwanamume mwingine akamwambia kamuoe yule mwanamke ambaye nimeshamwacha talaka tatu, ili mimi baadaye umwache, ili mimi nimuoe, wote hawa wanaingia katika laana. Kwa hiyo ni vitu ambavyo si vizuri, na kuwa katika laana maana yake ni kutolewa katika rehma za Allah. Unaishi kama vile hata mnyama anapata rehma ya Allah, hata akieleweke, maana labda ni shetani, kwa sababu yeye tena hana rehma za Allah. Kwa hiyo hapo ni makosa, mlikuwa katika makosa katika talaka ya nne, ilibidi mnabidi mlete toba kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama anakutaka aje akupose upya kwa mahari mpya, kwa kadri mtakavyokuwa mmeelewana na ridhaa kwa wazazi wako na wewe mwenyewe pengine mkaridhia, kisha mfungwe ndoa upya kwa mashahidi kama vile mnaoana Kwa mara ya kwanza. Hii ndiyo sheria ya Uislamu, kwa sababu haitaki masala ya watu kwenda kama vile wanavyotaka wao wenyewe. Ayahsabu linsanu ayutraka suda, kwamba je, mwanadamu anafikiri anataka aachwe aende kama mwenyewe anavyotaka? Hapana, tumemwekea sheria na taratibu na kanuni ili aweze kuzifuata na mwisho tuweze kumpeleka pale ambapo anastahili, ambapo ni pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na vinginevyo ni moto wa Jahannam, waliyadhi billah. Kwa hiyo leteni toba na mtafute njia mpya za kufunga ndoa upya ili muweze kuendelea katika ndoa yenu ya halali. Hilo lilikuwa swala letu la dada yetu kutoka Gongo la Mboto ambaye ni mama yetu Mariam. Dada yetu kaka yetu mwingine anaitwa Muzamil kutoka Burundi. Yeye anauliza kwamba ilikuwa kuna mume kabla hajafariki ana mkewe na watoto na familia kama kawaida. Kwa hiyo alikuwa yeye ndiye ambaye anasimamia masala ya zakatul fitri, anatoa kumtolea mkewe, anawatolea na watoto wake na wote ambao wanahusika kama sheria tunavyojua inavyofundisha kwamba zakatul fitri wanatolewa kila mmoja unayemmiliki. Kwa hiyo sasa anauliza, mume amefariki, nani atakayemtolea huyu mwanamke au huyu mke ambaye amebaki duniani pamoja pengine na familia iliyobaki? Kama sababu zakatul fitri ni lazima kwa kila kichwa na kwa yule wale ambao unawamiliki. Kwa hiyo huyu mama kwa hivi sasa kama bado ana uwezo na anajimiliki yeye mwenyewe, maana yake anamiliki na familia yake, basi yeye anaweza kusimamia swala hilo akaweza kutoa. Kama kuna mtoto mashallah katika watoto wa huyu mzee ambaye amefariki, ambaye ameshajiweza na anamiliki sasa na mama yake, anamuhifadhi mama yake na ndugu zake waliobaki, basi yule kaka ndio atakayesimamia. Kwa hiyo hailazimishi kama mume kaondoka basi mke asifanye, lakini kama kuna uwezekano basi aweze kusimamia zakatul fitri na kuwatolea wale wote ambao wanawamiliki kwa kadri Allah Subhanahu wa Ta'ala atakapokuwa amemwezesha. Kwa hiyo atafanya hivyo. Swala letu lingine ni kutoka kwa Umu Rihan ambaye maeneo ya Mbinda. Yeye anasema kuhusiana na bleach. Nilikuwa sijamsikia vizuri, lakini kuna vitu bleach kama nilivyomfahamu, maana yake ni aina ya dawa fulani ambao wanatia kina mama katika nywele kwa ajili ya kuzibadilisha rangi tofauti tofauti, kama ndio hivyo. Maana yake kama Mtume sallallahu alaihi wasallam ameruhusu kutia rangi katika nywele na akakataza kutia rangi nyeusi. Akasema alimuona bwana mmoja nywele zake nyeupe zote, akasema msiache nywele zenu kubaki weupe mkajifananisha na Mayahudi na Manasara, bali zibadilisheni kwa rangi, kwa maana wajitanibu asawad, maana zijiepusheni na rangi nyeusi. Kuna ile nyingine nayo inaitwa super black, na ndio nilikuwa nafikiri anahitaji huyu dada yetu, lakini amesema ni bleach, kwa maana pengine ninavyofahamu, lakini labda inabadilisha rangi. Lakini kama itakuwa ni dawa ambayo pengine inasaidia nywele, kusafisha nywele, kuua mba na vitu kama hivi, hiyo ni sheria inaruhusu. Lakini ikiwa pengine inabadilisha khilka ya Allah, kama mtu pengine ni Mswahili, nywele zake ni za Kiswahili, kwa hiyo akitia ile bleach zinakuwa kama za Kiarabu, hii kwa kweli sheria inakataza kubadilisha umbile ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupa. Na ndio inaingia katika hukumu vile vile humo watu kuweka nywele za bandia, haya mawigi, kuna kope za bandia. Hakika madada zetu wamekuwa wakichezewa sana na wafanya biashara. Kwa hiyo ikiwa mwanamke ni Muislamu na anamuogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala na rangi yako ni ya kawaida, pengine ni sisi wa Afrika weusi, rangi yetu ni za kawaida hizi, ridhika na Allah alivyokujalia. Nywele zako ni za kipilipili, chana vizuri, tia mafuta ya nazi, basi zitengeneze. Kama itakuwa kuna hizi bleach, kwa maana inatengeneza nywele zinakuwa laini kiasi fulani, unaweza kutumia, lakini si kubadilisha au kuvaa hivi haya hizi nywele za bandia, kope za bandia, makalio ya bandia, kucha za miguu bandia, mnabandika gundi. Madhara yamekuwa ni makubwa na hasara zimekuwa ni nyingi. Wengine wamejibadilisha ngozi za mwili yao, wamebadilika kuwa ni weusi kabisa sasa, baada ile dawa kuwa imeisha nguvu yake. Kwa kweli msijiingize huko. Allah Subhanahu wa Ta'ala ashatupa maumbile haya tuliyokuwa nayo, turidhike nayo. Akina mama msipende kuigana. Kuna wengine wanaiga wenzao kwa sababu wameona hivi. Kwa hiyo tukae katika hali zetu na afya na miili yetu tuliyopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, turidhike nayo na tumshukuru Mwenyezi Mungu, tuendeleze ibada zetu vizuri biidhnillahi tabaraka wa Ta'ala. Tutakuwa tumemaliza maswali yetu, wallahu a'lam. Mpaka hapo tutakuwa vile vile tumemaliza maswali katika siku yetu ya leo. Tunapenda tu kukumbusha kwamba TV yetu TV Africa, tunaomba michango yenu, mtumie michango kupitia nambari mbalimbali na mitandao mbalimbali ambayo inaonekana katika runinga zenu, muweze kuchangia ili tuweze kuweza kuchangia kuweza kupata vyombo vizuri vya kisasa, tuweze kuendesha ili gurudumu Kuna watu wafanya kazi wanahitaji malipo mbalimbali, kuna washiriki mbalimbali tunataka kuendeleza. Kwa hiyo ni vitu muhimu sana na ni vitu ambavyo tulikuwa tunahitaji muda mrefu tuwe navyo vitu vya namna hii kwa ajili ya kuzidi kueneza dini yetu hii ya Kiislamu iweze kufika katika maeneo mbalimbali na watu wapate faida mbalimbali. Kutokana na zama za nyuma huko tulikuwa tukitumia vitu vya kawaida, pengine madarasa tu ya kawaida, mihadhara na makongamano. Kwa hiyo inawafikia watu wachache, lakini hivi sasa tunawafikia zaidi ya watu milioni 100 katika ulimwengu sehemu mbalimbali ambao wanatumia lugha ya Kiswahili kwa wakati kama huu, na tunajua vile vile tunatumia na lugha nyingine katika mitandao mingine, lakini tukiweza kuiboresha hii tutaweza kuwa ni wenye kupata faida kubwa zaidi. Kwa hiyo tunapenda kutoa nasaha tuweze kushirikiana katika vyombo vyetu hivi ambavyo vimesimama katika maadili mazuri, katika miongozo sahihi. Basi tujitahidi kuwa ni wenye kushirikiana kwa hali na mali tuweze kupata maendeleo katika vipindi vyetu hivi na vinginevyo. Na vile vile tunapenda kutoa nasaha kwamba watu wajitahidi kusoma dini yetu hii, kama tutangulia kusema hali kadhalika kwamba inahitaji ilmu na kufuata njia iliyokuwa ni sahihi. Mafundisho ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam yamenyooka. Makundi mengine ambayo yako kinyume na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam tujaribu kujiepusha. Watu wamekuwa wakimtenga Mtume sallallahu alaihi wasallam kiasi ambacho wamekuwa na mafundisho au kuwafata watu wengine wakamwacha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tunaye Sheikh Muhammad Abdul Wahhab Al-Wasabi, huyu ni Yemen, ana kitabu kizuri ambacho tumewahi kukifundisha katika television yetu hii ya Afrika, kwamba kitabu kile kwa tunakiita Al-Qawl Mufid fi Adillati Tauhid. Huyu Sheikh Muhammad katika kulizindua hili la watu kumwacha Mtume sallallahu alaihi wasallam na kufuata njia nyingine, kuchukua kauli za maimamu wao na mashekhe zao, wakawa wamemwacha Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaweka kipengele kinachoitwa katika tauhidi kwamba ni at-tauhidi al-mutabaa. Baada ya kuwa kuna tauhidi ar-rububiyya, tauhidi al-uluhiyya, tauhidi al-asma wa sifati, ambayo hata sisi katika kusoma ndio tulikuwa tunaelewa katika vigawanyo hivi vitatu mwanzoni, lakini Sheikh Muhammad yeye kwa kufanya kupekua na kusoma zaidi akagundua pengine kuna udhaifu huu kwamba tukiongeza katika misingi hii ya tauhidi, kwamba tukiangalia hivi misingi mitatu, kwamba tauhidi ya kumtambua Allah kama yeye ni nani, alafu tauhidi ya kumtambua Allah kama yeye ndo mlezi, na tauhidi ya majina yake na sifa zake, akaona kuna tauhidi almutabaa, kwamba kuna watu wamemtelekeza Mtume sallallahu alaihi wasallam, wamechukua kauli za mashekhe zao tu wakamwacha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo akasema jamani, turejeeni kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu katika shurutul Islam au shurutul ibada ni vitu viwili vya msingi, ni kuwa na ikhlas katika ibada zako na vile vile kuwa katika mutabaa, kwa maana kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, tutakuwa kufikia hapo kwa siku yetu ya leo. Tuna mengi, tunaomba kwa Allah subhanahu wa ta'ala tuwafikishe katika yale ambayo tumeyatoa, tumeyaeleza, tumefafanulia, ayakubali yawe ni katika mizani yetu ya hasanati yaum alqiyama, na pale tunapokuwa tumekosea tusamehe katika madhambi yetu, atuingize katika kheri na katika pepo yake ambayo ametuandalia waja wake wema biidhnillahi tabaraka wa taala. Mpaka hapo tunasema wallahu a'lam. Subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Uliza na ujibiwe. Wasiwasi wako